Kama tunavyofahamu ya kwamba miongoni mwa klabu mbili za mpira ambazo tunazungumzia hasa katika mkoa wa Tanga ni Coastal Union pamoja na African Sports. Mara baada ya kuingia katika championship wameguswa na wakaona wasingeweza kufika hapa bila jitihada za mwenyekiti huyu Ostaz Rajabu, na hivyo basi kombe hili ambalo umeliona wamelishika kwa ajili ya kwenda kumkabidhi mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu na akuweze kubariki, aweze kufika mbali, akupe umri mrefu pamoja na viongozi wako pamoja na chama chako chote. Kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Kuonesha kutokana na mchango wako mkubwa wa African Sports, basi tutakukabidhi kikombe hiki cha African Sports kama kumbukumbu. Wale wamesema watatafuta zawadi kubwa, watakuwa wamechelewa. Sisi tunakupatia kikombe.
Tunazidi kukuombea Mwenyezi Mungu akupandishe zaidi. Sasa hivi wewe ni mwenyekiti wetu na mjumbe wa halmashauri kuu, na Mungu ikimpendeza hata upande uwe mjumbe wa kamati kuu. Kwa hakika sisi tunazidi na tutaitumia hii kuweka ubani zaidi, kuweza kufanya zaidi. Na juzi nilipokuwa kule Chongoleani nimewaambia wale watu wa Iko, tusaidieni vijana kwenye michezo. Kwa hivyo tutaendelea kuwabana, tuone katika zile fedha wanazotoa corporate social responsibility zije kwa vijana wetu, zije kwenye michezo.
Makubaliano tuliokubaliana Chama cha Mapinduzi na Azam na akiwemo wenzetu wa TFF ni kwamba sisi chama tufunge jenereta tukawasha taa hizi, na taa zimefungwa kwa miezi mingi, lakini jenereta bado ikawa haijafungwa. Unapokuwa kiongozi, unapoona matatizo, kazi yako ni kutatua matatizo, sio kukimbia matatizo. Nikatafuta fedha si chini ya milioni 30, tukanunua jenereta tukaifunga hapo. Lakini nilitambua kwa wakati ule, kwa tulivyoelezwa na wale ambao walikuwa karibu na sisi kutuelekeza jenereta wapi inapatikana na ni mpya kwa gharama hiyo, na fedha tukatoa kwa utaratibu tuliokubaliana, na tumegundua jenereta ile si mpya, lakini hata kama ingekuwa ni used, lakini used ambayo inaweza kuleta tija kwetu, tusingekuwa na shida yoyote. Tukasema hii haitufai tena, kwa namna ambapo ukiona tu kwa macho unaona hapa kuna skeni ya mtu ilikufa huko, ikatolewa engine, halafu ikafungwa na mabati, wakachukua spray wakapulizia vizuri, halafu tukaletewa sisi hapa. Nikasema hapana, jenereta hiyo tutaitumia kwa matumizi mengine. Baada ya kufanya service kubwa chama tutajua tuitumie kwa sehemu gani, lakini nikasema lazima tupate jenereta nyingine mpya. Ndipo nilipotoa sasa milioni 40 kwa ajili ya kuagiza jenereta mpya kutoka China, na ambayo tumeshaifunga pale, na leo tunakuja kuikabidhi rasmi kwa baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi, ambao wao ndio wenye mamlaka au wenye dhamana na mali za Chama cha Mapinduzi. Mali zote za Chama cha Mapinduzi, mwenye dhamana ni baraza la wadhamini kwenye chama chetu. Kwa hiyo tunakabidhi jenereta hii kwa ni mali ya chama chetu kwa baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu katibu, tunakabidhi funguo hizi na wakabidhi jenereta.
Na kuahidi mbele ya umma huu kwamba jenereta hii itakabidhiwa kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi, ambaye pia ni katibu wa baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi, ili kusudi kuwa mali halali ya Chama cha Mapinduzi, na yeye kwa utaratibu wake ataelekeza namna bora ya matumizi. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, kwa niaba ya wanamichezo na wananchi wote wa mkoa wa Tanga, tukushukuru wewe kwa namna ya pekee ndugu Rajabu Abdulrahman Abdallah kwa majitoleo yako ambayo umeonyesha kwa vitendo, lakini sambamba na hilo kuwaona vijana wa Tanga wana sura ya kinifu ya kuitangaza Tanga katika sekta ya michezo.
Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wala tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma wala taj'al fina wala minna wala ma'ana wala fi jami'i ummati Muhammad sallallahu alayhi.
Ni makabidhiano ya jenereta kwa ajili ya kuwashia taa usiku katika uwanja wa CCM Mkwakwani ili mpira uweze kucheza usiku kama ilivyo katika maeneo mengine. Jenereta hili ambalo limegharimu kiasi cha fedha milioni 40, fedha ambazo zimetolewa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdulrahaman Abdalah kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya chama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.